Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, baada ya kuzungumzia maana ya neno som katika darsa iliyotangulia, hatuna budi ila kuzungumzia pia maana ya neno Ramadhan. Ma maana Ramadhan? Ni nini maana ya Ramadhan? Ramadhan ni masdar ama ni jina ambalo kwamba linatokamana na kitendo cha ramadha yarmudhu urmudh. Ramadha inamaanisha ihtaraqa, yani amechoma. Yarmudhu anachoma, urmudh choma. Alafu Ramadhan inakuwa ni kitu ambacho kwamba ni chenye kuchoma. Wasummiya Ramadhanu Ramadhana liannahu yarmudhu dhunuba jamia, na Ramadhan iliitwa Ramadhan kwa sababu inachoma madhambi yote. Kwa hivyo kazi kubwa ya Ramadhan ni kuchoma madhambi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, raghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadhanu thumma nsalakha qabla an yughfara lah, imeingia mchangani pua ya mtu ama ameangamia mtu ambaye kwamba dakhala alayhi Ramadhan, ilimuingilia Ramadhan, aliipata Ramadhan kisha ikaondoka Ramadhani, kabla an yughfara lah, kabla ya yeye kusamehewa madhambi yake. Na Ramadhani ina herufi tano: ra, mim, dhad, alif na nun. Na hizi herufi zote zina ishara katika kuzungumzia mwezi kama huu, kwa sababu ukiangalia ra ndiyo herufi ya kwanza na inaashiria kumi la kwanza ambalo kwamba ni kumi la rahma, kwa sababu mwezi kama huu wa Ramadhan huwa una makumi matatu. Kumi la kwanza ni la rahma ambalo kwamba linaashiriwa na herufi ya kwanza katika neno Ramadhan. Kisha mim ni kumi la pili, inaashiria kumi la pili ambalo kwamba ni kumi la maghfira, ya kusamehewa madhambi. Kisha dhaan inamaanisha dhanu minan nar, kumi la mwisho ambalo kwamba ni kumi la itqu minan nar. Kwa hivyo Waislamu, hii ndio maana ya neno Ramadhan, na tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tumepata manufaa kutokamana na mwezi kama huu, manufaa ya kusamehewa sisi madhambi yetu, na inshallah Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma ambayo kwamba anayo atakuwa ni mwenye kutusamehea madhambi yetu na kutuchomea madhambi yetu katika mwezi kama huu. Na inshallah kesho tutakuwa tunazungumzia aya ambayo kwamba ni ile aya som ambayo kwamba katika Suratul Baqara aya 183. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La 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 la. La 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 la.